Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tukiendeleza darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tuko katika kitabu cha Adh-Dhakhiratul Musharrafa fima yajibu ala almuslimi an ya'rifa wa ad'iyatul ahwali almukhtalifa. Ikiwa tuko mwisho wa mlango wa swala, ndio jana tukafungua mlango wa dua baada ya swala. Alhamdulillah, tukaeleza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika kutuhusia namna gani Muislamu anatakaniwa amuombe Mola wake Subhanahu wa Ta'ala baada ya swala, kwa sababu baada ya swala ni katika sehemu ambazo kwamba zinatarajiwa dua kukubaliwa. Ukitaka dua yako ikubaliwe, basi miongoni mwa sehemu ambazo kwamba unatakaniwa uzilenge ili dua ikubaliwe ni baada ya swala, kama ilivyokuja katika mafunzo. Tukataja kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akimaliza kuswali alikuwa akisema tasbiha 33 na alikuwa akisoma hamdala 33 na akisoma takbir 33, akimalizia na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho. Miongoni mwa dhikri nyingine ambazo kwamba ni sunna mtu kuisoma baada ya swala ni kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Saidina Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu, asema Saidina Muadh kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akhadha biyadi, Mtume alayhi salatu wassalam alishika mikono ya Saidina Muadh akamwambia, ya Muadh inni la uhibbuka. Faqala lahu Muadh bi abi anta wa ummi ya Rasulullah wa ana uhibbuk. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Akhrajahu al-Imam Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Saidina Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba mara moja Mtume alayhi salatu wassalam alinishika mikono akanambia, ya Muadh inni uhibbuka, mimi nakupenda. Kabla hatujaendelea katika kueleza na kusherehe maana ya hadithi, kwanza tupenda kutaja lamha ndogo hapa ambayo ni katika fani ya mustalahul hadith ama katika fani ya alhadithi diraya, ambayo inatueleza kwamba hii ni hadithi iliyokuwa ni miongoni mwa sampuli kadhaa za mustalahul hadith. Hii inaitwa alhadithul musalsal. Alhadithul musalsal wanasema wanazuoni wa mustalahul hadith kama alivyosema sahibu al-Baiquniya, asema musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi anbani alfata kadhaka qad haddathanihi qa'ima au ba'da an haddathani tabassama. Alhadithul musalsal ni hadithi ambayo kwamba imekuja kwa sifa fulani. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi hii ambayo kwamba inajulikaniwa kama almusalsalu bil mahabba. Hii hadithi hii inajulikaniwa ni katika al-ahadith al-musalsal, nayo ni al-musalsalu bil mahabba. Maana yake ni kwamba kama alivyosema wanazuoni, musalsalun qul ma ala wasfin ata. Alhadith almusalsal ni hadithi ambayo kwamba imekuja na sifa fulani, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kueleza hadithi hii alifanya jambo fulani. Sasa lile jambo likawa laendelea, kila anayepokea hadithi akaenda kueleza, naye hufanya lile jambo alilolifanya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kama mfano kuna hadithi almusalsal kwa tashbik al-lihya, kuna alhadith almusalsal bil awwaliya, hadithi ya kwanza hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama wa huwa awwalu hadithin sami'tuhu anhu. Kwa hiyo alhadith ambayo kwamba tumeitaja ni hadithi ambayo kwamba ina sifa ya alawwaliya.
Mtume alayhi salatu wassalam alieleza maswahaba. Sasa kuna maswahaba ambao kwamba ilikuwa ni hadithi ya kwanza kusikia kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia arrahimuna yarhamuhum rahmanu tabaraka wa taala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Baadhi ya masahaba ambao kwamba walisikia hadithi hii ambao kwamba ni mara ya kwanza kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, walipokwenda kwa wenzao kwenda kuhadithia, aliwaambia kwamba hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama wa huwa awwalu hadithin sami'tuhu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam amenihadithia, nayo ni hadithi ya kwanza ambayo kwamba mimi nimesikia kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na yule naye alosikia alikwenda kuwahadithia wengine, akamwambia nimesikia kutoka kwa sahaba fulani, nayo ni hadithi ya kwanza mimi kusikia kutoka kwake. Hadithi yenyewe ni arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo kwamba ina ijaza kutoka kwa mashekhe. Nimesikia kwa shekhe fulani, nayo ni hadithi ya kwanza mimi kuisikia kutoka kwake. Kwa hiyo hadithi yenyewe ni hii. Ashahidi, sisi tuko katika hadithi ambayo kwamba inaeleza kuhusu dhikri ya baada ya swala, na miongoni mwa hadithi zilizokuja katika hadithi za dhikri baada ya swala ni hadithi ya almusalsalu bilmahabba, ambayo ni hadithi ya Saidina Muadh radhiyallahu ta'ala anhu alopokea kwa Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia, ya Muadh inni uhibbuka, e Muadh mimi nakupenda, faqul dubura kulli salatin allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache kusema katika baada ya kila swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika, e Mola wangu nisaidie katika kukutaja, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatik. Hii ni alhadithu almusalsal bilmahabba. Tukirudi katika hadithi hii, hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba ina sifa ya almusalsalu bilmahabba, hadithi ambayo kwamba imekuja na sifa ya mahabba. Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Saidina Muadh, ya Muadh inni uhibbuka. Kabla hajamweleza anachotaka kumwambia, alimwambia ya Muadh inni uhibbuka, mimi nakupenda. Ehe ya Rasulullah, basi mimi pia vile vile nakupenda. Saidina Muadh akamrejeshea Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo aliyokuwa akitaka kumwambia Saidina Muadh, yani Mtume aliyokuwa akitaka kumwambia Saidina Muadh alimwambia basi kwa maana hiyo, fala tad'anna an taqula dubura kulli salatin, usiache kusema baada ya kila mwisho wa swala kusema kwamba Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache kusema baada ya kila swala kwamba Allahumma a'inni, e Mola nakuomba unisaidie mimi, ala dhikrika, katika kukutaja wewe, wa shukrika, na katika vile vile kukushukuru, wa husni ibadatik, na kufanya uzuri ibada au na uzuri wa kukuabudu. Kwa hiyo hizo ni hadithi ambazo kwamba zimekuja kwa kutueleza kwamba ni sunna kusoma adhkar baada ya swala. Hizo ni swala zote kwa jumla. Halafu kuna swala fulani ambazo kwamba zimekuja dhikri zake hususan kama baada salatu al-maghrib na baada ya salat al-fajri, kuna dhikri khasa ambazo kwamba zimekuja. Ni sunna kusema baada ya salatu al-maghrib la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Hadithi imepokelewa na Saidina Abi Ayyub Alanswaary, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, man qala idha salla subha, ametanguliza hadithi ya subuhi, asema man qala idha salla subha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marrat kunna ka'adli arba'i riqabin wa kutiba lahu bihinna 10 hasanatin wa muhiya anhu bihinna 10 sayiatin wa rufi'a lahu bihinna 10 darajatin wa kunna lahu harasan min ash-shaytani hatta yumsiya wa idha qalaha ba'da al-maghribi famithlu dhalika. Hadithi hii ya Saidina Abi Ayyub al-Ansari inasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema man qala idha salla subha, atakayesema baada ya salatu subh, ukimaliza salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, ukasema maneno haya ambayo kwamba ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisema maneno haya mara 10, kunna ka'adli arba'i riqabin, wewe wapata thawabu za mtu ambaye kwamba ataachilia watumwa hur, watumwa wanne. Na unajua thawabu za kuachia hur katika Uislamu ni thawabu aina gani? Yatosha tu kwamba mwenye kumwacha mtumwa hur katika dunia, Mwenyezi Mungu atamwachia hur siku ya Kiyama na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde.
Kwa hiyo ukisoma maneno haya mara 10 wapata thawabu za mtu ambaye kwamba ameacha huru watumwa wanne. Wa kutiba lahu bihinna ashru hasanatin, na huandikiwa thawabu 10. Wa muhiya anhu bihinna ashru sayiatin, na wafutiwa kwa maneno haya madhambi 10. Wa rufi'a lahu bihinna ashru darajatin, na wainuliwa daraja 10 kwa maneno haya. Wa kunna lahu harasan min ash-shaytani hatta yumsiya, na maneno hayo yatakuwa ni kinga na ni hifdhi kwako wewe kutokamana na shaitani maadamu umeyasema asubuhi mpaka jioni usiku. Na anasema wa idha qalaha ba'da al-maghribi famithlu dhalika, na ukiyasema ba'da al-maghrib basi maneno haya huwa thawabu zake ni zile zile na huwa ni kinga kwako wewe mpaka ifike kesho asubuhi. Maneno haya yamepokelewa na Saidina al-Imam Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Na katika lafdhi ya al-Imam Ahmad vile vile nyingine na al-Imam Tirmidhi anasema man qala qabla an yansarifa wa yuthniya rijlahu min salati al-maghribi, mwenye kusema maneno haya kabla hajabadilisha mguu wake katika mkao aliokuwa amemalizia swala. Taban wakati unaposwali unapokuwa katika tahiyatu, haswa katika tahiyatu ya mwisho, huwa umekaa al-iftirash. Al-iftirash ndio kikao cha mwisho ambacho kwamba huwa umetoa mguu wa kushoto chini ya mguu wa kulia, ambao kwamba mguu unakuwa namna hii na vidole. Ni sunna ambayo kwamba wengi hawaifanyi, akiweka mguu anaweka namna hii, hii si sawa, ni maanake umeacha sunna. Lakini sunna ni kusimamisha vidole, labda kwa dharura ambao kwamba huwezi kutahammal mashaka yake. Ala kulli hali, kabla hujabadilisha ule mkao wa swala ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Kwa hadithi nyingine anasema kwamba kutiba lahu bikulli wahidin au bikulli wahidatin ashru hasanat, waandikiwa hasana 10. Wa muhiyat anhu ashru sayiat, wafutiwa madhambi 10. Wa rufi'a lahu ashru darajat, na wainuliwa daraja 10. Wa kanat hirzan min kulli makruh, na inakuwa ni hifdhi kwako wewe kutokamana na matatizo yote ambayo kwamba yanaweza kupata. Wa hirzan min ash-shaytani rajim, na vile vile huwa ni kinga kutokamana na shaitani. Fakana min afdali nnasi amalan illa rajulan yafdhuluhu yaqulu afdala mimma qala. Anasema ukisema maneno kama haya huwa wewe ni katika watu ambao kwamba umefanya amali mzuri katika watu wote, isipokuwa mtu ambaye kwamba na yeye amefanya kama ulivyofanya wewe. Naam, katika riwaya ya Imam Ahmad vile vile nyingine, kunna lahu ka'adli itqi ashri riqabin au raqaba, inakuwa ni thawabu kwake yeye kama thawabu za mtu ambaye kwamba amefanya kuachilia huru watumwa 10. Vile vile imepokelewa kutoka kwa Saidina Umara ibn Shabib As-Sabai radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marratin ala ithri al-maghribi, mwenye kusema neno haya baada salati al-maghrib, ba'atha Allahu maslahatan yahfadhunahu min ash-shaytani hatta yusbiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtumilia malaika ambao kwamba wanamhifadhi kutokamana na shaitani, ama humtumilia kinga ambao kwamba itamhifadhi kutokamana na shaitani mpaka aamkiliwe na asubuhi. Wa kataba Allahu lahu biha 10 hasanatin mujibatin, na Mwenyezi Mungu humwandikia thawabu 10 ambazo kwamba zimewajibisha kupata pepo, na humfutia madhambi 10 ambao kwamba yamemwangamiza au yamemwajibishia moto. Wa kanat lahu biadli ashri riqabin mu'minat, na mtu huyu huwa ni kama alioachilia watumwa 10 au watumwa 10 ambao kwamba ni watumwa waliokuwa Waislamu, kwa sababu tofauti thawabu za kumwachia huru mtu ambaye kwamba ni Muislamu na mtu ambaye kwamba si Muislamu. Kwa hiyo mwenye kusema maneno haya kwa riwaya nyingine ya Imam Ahmad asema huwa ni kama mtu ambaye kwamba ameachilia watumwa wa Kiislamu 10. Vile vile ni sunna kusema baada salati al-maghrib vile vile na baada salati subhi kusema Allahumma ajirna minan nar au Allahumma ajirni minan nari sab'an, mara saba. Fa'an Muslim ibn al-Harith at-Tamimi radhiyallahu ta'ala anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi imepokelewa na huyu sahaba anayejulikaniwa kama al-Harith at-Tamimi, iko katika Sahihi Muslim. Asema Mtume alayhi salatu wassalam alinambia, idha sallaita subha, wakati unaposwali asubuhi, faqul qabla an tukallima ahada minan nas, sema kabla hujamzungumzisha yoyote katika watu, Allahumma ajirni minan nari sab'an, sema Allahumma ajirni minan nari mara saba, Allahumma ajirni minan nari, maana yake ni kusema kwamba e Mola niokoe kutokamana na moto. Kwa hiyo mwenye kusema maneno haya mara saba baada ya kuswali swala ya subuhi, fa innaka in mitta min yawmika dhalika kataba Allahu azza wa jalla laka jiwara minan nar, lau utakufa siku ile basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuwekea hifdhi, kinga kutokamana na moto. Wa idha sallaita al-maghriba, na ukiswali swala ya maghribi, faqul qabla an tukallima ahada minan nasi Allahumma inni as'aluka al-jannata Allahumma ajirni minan nari sab'a marratin. Sema Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna. Hapa amekuja kwa riwaya kwamba Allahumma inni as'aluka aljannata Allahumma ajirni minan nar. Ukisema maneno haya mara saba baada salati al-maghribi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia huyu sahaba, fa innaka in mitta min lailatika tilka, ukifa katika usiku wako huo, kataba Allahu azza wa jalla laka jiwaran minan nar, Mwenyezi Mungu hukuandikia kinga na hifadhi kutokamana na moto. Akhrajahu al-Imam Ahmad. Naam. Hizi zote ni riwaya ambazo kwamba zimekuja kutuhimiza sisi kwa ajili ya kusoma dua baada ya swala, kwa sababu katika sehemu au katika nyakati ambazo kwamba dua hukubaliwa ni baada ya swala. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie na atuwezeshe kuweza kujiinua na kujinufaisha nafsi zetu kutokamana na maneno yanayokuja kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta ni vitu vidogo vidogo, lakini athari yake ni kubwa. Unajua, ukipoteza kitu kidogo ambacho kwamba umekidharau, huwa umepoteza jambo kubwa ambalo kwamba yatosha kwamba wewe uepushwe na moto. Na ni lipi ambalo kwamba Muislamu atalihitajia kesho siku ya Kiyama? Mahesabu yote mwisho wako utahitajia uepushwe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo mambo madogo madogo kama haya tukiyafanya, Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe na atupe taufiki ya kuweza kuepushiwa na mabaya yote inshallah. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.